Na bila shaka mpenzi mtazamaji, umewadia ule wakati wa kufanya mazungumzo na mabingwa ambao tuko nao katika studio hii leo, Rashid.
Na bila shaka tutaweza kuwapa kongole Harambee Starlets, na una kila sababu ya kutuma ujumbe mfupi kwa 22422 ama zungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii ikiwa ni kikosi ambacho hakikuruhusu hata goli moja kuingia. Yaani wavu au kutikiswa, waliweza kutikisa wao kwa kutikisa mpaka mechi ya mwisho wakafunga magoli mawili bila jawabu katika wenyeji na wakaweza kuchukua ubingwa wa CECAFA, licha kwamba walienda wakiwa na masaibu chungu nzima, lakini walipeperusha bendera ya Kenya. Kwanza tuweze kuwapa kongole, na kabla tuzungumze na wachezaji, tuje katika safu ya ukufunzi tuzungumzie kwanza ushindi huu mmeupokea vipi?
Kwa majina naitwa Mary Adhiambo. Kushinda kwa Starlets, mi nasema yeah, tulisikia vizuri sana because tumecheza CECAFA, this is the third edition, tujawahi shinda, but now vile tulishinda tulisikia vizuri sana.
Na mlitarajia kushinda?
Unajua usema mtu akienda vita anajiprepare, na ukijiprepare vita unajiprepare kwenda kuwin. Yeah.
Na tukizungumza kuhusu mechi labda kwa wachezaji, jinsi ilikuwa mnafunga magoli, najua nikifika huko watu jinsi ilikuwa mnafunga magoli ni kama mlikuwa na hasira fulani, maanake haikuwa mambo ya kawaida. Ilikuwa mkiingia kwa mechi ukifuatilia, mnajua mna hasira fulani kutoka mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Mlikuwa kuna team spirit nyingine ambayo hatujaiona, tumeona mara ya kwanza, tunataka tuione tena na tena na tena. Nini kilichangia hali ile, tukianza kwako?
Na labda ukijibu hiyo uzungumzie ile mechi ya Burundi ya 12.
Mimi naweza sema tulikuwa na hasira, yes, ukweli. Juu kwanza tulikuwa tumetolewa kwa Olympic qualification. So tulitoka Zambia kaa tumeenda Tanzania. So hasira zetu ndo tuliomwagia hao. So tulikuwa na hasira na vile mmesema mlishtuka juu tumejicommit sana than game zingine zote zenye tulikuwa. So ni team iliamua kuanzia hapo sasa, hiyo ndo ni Starlet iko hivyo na itaendelea hivyo. Na vile amesema mwenzako, game ya Djibouti ndio tuliwafunga 12.
Ya Djibouti, ehe.
Tulijitolelea na hiyo timu ilikuwa imepigwa mingi mingi na timu zingine, so ingekuwa mbaya sisi Kenya, unajua pale sisi tumeenda kama machampe, so pale tumeenda si ile cup ilikuwa yetu by the way, acha niwaambie, tulienda tu pale kusaini kama tuyuko, lakini ile kitu ilikuwa yetu, hatukubahatisha, si ati mambo ya kujipa, hatukubahatisha, tulienda kama tuko sure hiyo kitu ni yetu.
Aha.
Na Masa, umesema kitu cha maana na nimefurahi. Umesema kwamba kitu ambacho tumekiona Tanzania tutazidi kukiona kwa nyinyi kama Starlets. Mmeamua. Nini kiliwafanya mkaamua hivi? Maanake ile hasira ya kiwanjani si ya kawaida, kuanzia safu ya ulinzi, kuanzia kwa kipa, midfield mpaka striking, nyote ilikuwa hamtaki kucheka na mtu kiwanjani. Nini iliwafanya? Mmesema kwamba hii ndio mwanzo mpya wa Starlets. Nini kiliwafanya mkasema sasa hii ndio Starlets wa Kenya wanatakana waone?
Naweza sema hiyo kulose Olympics ndio ilitupea, naweza sema ni ilitumotivate tukataka sana like kuonyesha Kenya tunaweza. Despite the challenges tuna go through, tunataka kuonyesha tunaweza.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama msingepitia shida msingetuonesha hii hasira ya sasa hivi, maana hii hasira sio ya kawaida. Kwa hiyo zile shida zimewajenga zikawapa nguvu kwamba mtie bidii sana kiwanjani,
Kitu yenye pia kilitujenga zaidi, hatujai fungwa as in kufungwa ni ile hadi. So siku tulifungwa na Zambia tulijua kufungwa ni uchungu by the way. So sisi pia hatukutaka ikue tena ni watu walilia nini isikue tena. So ni sisi wenyewe ndio kuamua kutoka pale tuliamua Zambia tutafanya hivi kuanzia hapo sasa ndio timu ikabadilika kabisa. Juu lose ni mbaya, waliamua wachezaji waliona lose ni mbaya, so ndio maana.
mkaweza kujituma. Na kwa sababu mmeweza kufunga timu kama Ghana, labda mkapoteza na ile Zambia, watu walikuwa kama hapa Afrika Mashariki ni kama ndio mnaogopewa hivi sasa.
Tena nini?
Kuna wengi walikuwa wananiambia Starlets kufunga CECAFA, kushinda CECAFA walikuwa wanajua itafanyika. Wao ndoto yao ni mwende zaidi ya CECAFA. Je, mnadhani kwamba hapa target sasa hivi sio tena CECAFA? Kabla nije kwa makocha, labda tuende kwa wachezaji, nikija kwa tukizungumzia kuhusu, nadhani kwamba hapa Afrika Mashariki mshamaliza hichi kibarua, mnataka support zaidi ili muweze kusonga mbali zaidi.
Shamaliza.
Mi naweza sema ni hivyo, Juu sahii ukiangalia Afrika, teams mob zinatuogopa juu tulifunga West Africa nini, but si tuliamua pia sisi tunataka East Africa tuogopwe. Hata hiyo West Africa ikikuja, si tunajiamini kama timu Kenya tunaweza. Yeah.
Kwa hiyo umeweza kuna ni hatua nzuri sana kuweza kuzungumzia sana kufunga mwenyeji nyumbani magoli mawili. Unajua Tanzania pia walikuwa na imani kwamba wataweza kuchukua ubingwa, maana hata wao walikuwa na mechi nzuri katika mechi zao.
Watakuwa ni wenye
Kwa ukufunzi labda kabla tuende kwa wachezaji, kuna kitu tofauti tunaona kwa Starlets, tumeona katika mchango wenu ni upi zaidi?
Naweza sema kuna teamwork, eh? Kuna teamwork na kuna philosophy sahii tuko nayo na I think ina work very well. Philosophy yetu ni as long as we are keeping it 0-0, we are winning the game. Ndio kwa maana unaona hata CECAFA hakuna, hatuku concede bao hata moja. So naweza sema philosophy yetu so far ina work, alafu kuna teamwork tu, teamwork imezidi kutusaidia sana kutoka kwa bench mpaka kwa players.
Kuweza kuendelea. Kabla ya Hassan azungumzie, labda kurudi kwa swali lake. Mmecheza na timu ngumu na mkaweza kuzishinda kama Ghana, mechi za kufurahisha mkaweza kuchukua ushindi, lakini ile tofauti iliyokuwepo CECAFA huwezi kuilinganisha na zile mechi ambazo mmeshinda timu ngumu zaidi. Nini ambacho Mkenya atakana ajue kuhusiana na Starlets ya sasa na kuendelea? Ni message ilikuwa mnapitisha kwamba mkisaidiwa mtafanya vitu, ama ilikuwa ni hasira ya kwamba tumekosa ile taji kubwa tuweze kuchukua hii trophy hapa?
Okay, naweza honestly, unaona hiyo usaidizi pia haijafika venye inafaa. Juu tukienda Zambia, allowance tulipata nusu. CECAFA gava haijatoa anything. So unaona bado hiyo usaidizi bado tunaililia tu, haijafika at par. Alafu naweza sema Zambia tulilose juu ya tulipewa less days sana za kuprepare. Tulikuwa na session, tulitrain siku 3. Na siku 3, kulingana na timu za madem yenyewe siku 3 haiwezi. Juu unaangalia hizo mechi zingine tulikuwa at least tuko na more than like 10 days ndio to prepare. Hata tukishinda Ghana tulitrain around 2 weeks. So ilikuwa too sad that tumetrain 3 days tuende tupatane na Zambia, alafu Zambia ikuwa timu ya kutufunga. By the way tulikuwa sure tunaenda Olympic. So unaona hiyo hasira ya kutrain less days ikatuumiza against Zambia, so tukaipeleka CECAFA. So tukaamua hii CECAFA lazima tu tupite nayo. So bado tuna plead sana kwa hiyo support ya gava juu yenyewe President Nick anajaribu sana. Honestly anatry. Juu kutuweka pia competition ya CECAFA despite gava ija do anything. Hiyo inamaanisha anataka boli ya madembi zidi kupewa hiyo kipaumbele. So bado tunataka sana gava interview.
Na katika mchuano huu labda kuna mtu ambaye aliangaliwa sana kama goalkeeper. Kuna goalkeeper yuko hapa na sisi. Naam. So amesema kwamba philosophy ya sasa ni so long as we keep 0-0 umeshinda hiyo mechi. Na wewe ndo uko kwa ile lango. Kuna kombora ambayo ilikuja ukaona kwamba itaharibu hii record ya unbeaten.
Kunazo zilikuja mingi sana, lakini mi nilienda na filosofi yetu.
Wewe ulikuwa na hiyo filosofia. Ni gani ambayo unakumbuka uliona hii itaingia lakini ukaweza kuilinio? Kwa mechi gani kati ya zote ambazo mlicheza?
Kuna ile fauli ya tukicheza na Tanzania,
Shikilia tu mic vizuri. Aha.
ile fauli ya Tanzania na fauli ya Burundi. Hiyo
Kwa hiyo zilikuja ukaona hii kama
zilikuja nikaona kidogo filosofi yetu karibu na haribu, lakini ikabidi tu nimezitoa nje.
Na ni jambo la maana kwa sababu mechi ikiwa nzuri, kuna watu wengi walikuwa wanazungumzia kuhusu wachezaji wa Starlets kwamba ni wazuri, na mechi kama ile ndio watu wanajaribu kutafuta wachezaji. Na mtu atataka mchezaji huyu akachezee klabu fulani na klabu fulani, na wakati mwingine wachezaji wana ndoto, lakini lazima wapate usaidizi kutoka kwa wakufunzi, yani wapi aende, wapi asiende. Je, kufikia sasa labda kuna baadhi ya wachezaji ambao walitia fora kule Tanzania, ambapo wewe tayari ama nyinyi mnajua kwamba huyu anamezewa mate na klabu fulani, huyu anamezewa mate na klabu fulani?
Kulikuwa na Simba na Yanga walikuwa na wamespot ma players kama watano hivi.
Aha. Aha.
Mmoja wao ni Mwanalima, kuna Masiairo, Corazon, kipa mwenyewe.
Aha. Aha.
So walispot ma players kadhaa. But okay, dream ya hao ma players ni Ni kupiga Europe.
Aha.
Si wanaona washatawala sana East Africa.
Ofa Corazon, ofa.
Yeah.
Kabla ukatae ofa ulisikia ya Simba na Yanga ndio ukasema wataka, ama bado hawajakutafuta? Tuanze na wewe na Mwanalima, mtuambie, maanake Yanga na Simba ni kwamba siko interested na nyinyi. Je, mlisikia ofa ama wewe unasema tu hata sitaki kuendelea na kikao cha nini?
Okay, zimekam, lakini sasa ukiangalia East Africa, Kenya sisi ndio tuna lead. Sasa nikienda huko unajua nataka mali una grow. So unapata kama TZ wanakuja kucheza ligi yetu ya Kenya. Sasa mimi natokaje Kenya niende Tanzania? So nataka inshallah Europe.
Europe zaidi. Na kama labda wanakuja na maslahi mazuri, wewe uangalie maslahi, unataka kuangalia growth ya mchezo wako kwanza, alafu maslahi pembeni. Kwa hiyo ofa zilikuwa nzuri, lakini Mwanalima.
Growth kwanza. Zilikuwa.
Mimi naweza sema walikam, lakini vile tu mwenzangu Corazon amesema. Mi kule sasa sisi kule ndo tumekuwa sisi sasa kule ndo ni mastaa. Kidogo tena sisi ndo masimba kule. Sasa kidogo tumeenda tena hati umepatikana sijui Yanga ya huko ama Simba.
Simba, masindo Simba.
Sisi ndo Simba kidogo, Simba huu tu tumejishusha. So sisi kwanza tunataka nyota yetu ni mbali, si ati Tanzania. Tanzania labda ni kuje kumalizia career. Lakini nyota yetu sisi ni kwenda majuu, kuchezea juu kabisa huko nje at least.
Na labda tukizungumza na nyinyi wakati ule mwingine kulikuwa na mnunguniko fulani baina miongoni mwenu, kuangazia tu ile maslahi yenu yanavyoangaliwa na serikali na vile vile mliweza kukutana na Amina jinsi mlikuwa mnataka na mlipewa congratulations ama congratulations ilikuja vizuri?
Siku Amina alikuja ni siku yenye tulikuwa tuingie camp. Yeye ndio sasa alikuja ile kutuona kama tumeingia camp kweli, akadhihirisha tuko kweli. So hivyo tu ndo na alitusaidia. Na kitu ingine pia wali venye tu kocha amesema, walitoa allowance less ya Zambia, game ya Zambia less kabisa, tukutarajia yani less. Then game ya hizi CECAFA sasa hawajatua anything, tumecheza CECAFA bure, tumetoka. Yes, mmeona pale hadi tumetuona pale tukionyeshwa tukidance nini, but tuna dance lakini mfuko imetoboka na si poa. Sasa nikienda nje mtu anasema mazuri, nimekuona jana, nipe kitu mazuri. Sasa nashindwa nifanye aje?
Mazuri ni salamu.
Labda
Okay, mimi naweza sema kwa hiyo support kidogo ametupea, tumeweza kushinda CECAFA. What if watupe support tuna need yenye tunataka, si tutashinda basi World Cup. So naweza sema gava tu tena tu bado gava iingie kati tusaidie, alafu bado Machali walishinda CECAFA wakaenda kuona presida. Sisi pia tumeshinda CECAFA juzi tu, hata wiki haijaisha, pesa tutakwenda kuona president. Yeah.
bila shaka na
Kwanza labda tupate maoni labda kwa baadhi ya kabla tuweze kuchukua mapumziko tuje hapa. Mmeshinda CECAFA, mmekuja nyumbani. Je, mapokezi yamekuwaje kutoka kwa labda kwa wizara na nini? Mmepokelewa, wamezungumza na nyinyi ama kufikia sasa bado hamjakutana na? Maanake ile ilikuwa ni ushindi wa kihistoria, kutofungwa hata mechi moja, ushindi mzuri, mkacheza mchezo mzuri, mkafunga magoli. Je, mmepokelewa? Wamezungumza na nyinyi, wamewaambia kama maslahi yenu yanaweza kushughulikiwa?
Mi naweza sema hawajaongea na sisi. Sisi vile tulipokelewa tukiwa airport, tulirudi na President Nick Mwendwa ndio alitupokea, but mi naweza sema kwa wakubwa hakuna mtu yote ametupokea. Despite tumekuja na furaha ndio, but hawajatupokea. So sisi tunaomba sana, tunaomba President Uhuru atuite, at least atuite. Si tunataka kumuona juu tumerudi, watu wanadhani tuko na pesa, hatuna anything. Tuko tu hivi hivi tu.
Kale ngumu Hassan Mugambi. Kwa wakati ule hawajashinda, alikuwa anajaribu kufuzu mashindano ya Olimpiki, ilikuwa ni hali ngumu. Sasa hivi wameshinda pia wamerudi. Ukweli hakuna cha msingi ambacho kimeweza kufanyika. Inavunja moyo, inavunja moyo sana.
inavunja moyo sana mpenzi mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, lakini tunarejea tuendelee kuzungumza na malkia hawa walioko hapa.
Na mnaendelea kutazama Sema na Citizen, tuko kijiweni kikao na Harambee Starlets ambao wameweza kufika hapa. Asanteni sana kwa kuja, na tutaanza tu na wewe sasa katika vile tumetoka kwenye break, umenyamaza sana katika mchuano huo ulioko nchini Tanzania. Ni mechi gani ambayo unakumbuka sana?
Naweza sema nakumbuka mechi ya TZ. Tulikuwa na pressure. Yes, tulikuwa tumeprepare poa. And tulikuwa so determined that tutafunga TZ na timu yetu iko na teamwork tena, alafu tumeka Mungu mbele, sisi nyuma. So game ya TZ ndo niliona ilinibamba because we fight.
Nikubamba zaidi, na tumeweza kuona tukifuatilia historia, mkikaa kambi sana ndo mnapata ushindi. Msipokaa kambi sana, nakumbuka mechi ya Ghana mlikaa zaidi ya siku 10, sio mkashinda Ghana. Zambia hazikufika siku 5. Mkapoteza hii CECAFA kidogo mmekaa kaa sana. Na kama mnajua kwamba kukaa sana kambini ndio ushindi wenu, mbona hili lisifanyike? Labda nini wakinachangia hili lisifanyike?
Unaona kaa President Nick amekuwa akitoa pesa yake akituweka kwa hizi camps. But sasa ilifika mahali ana pesa. Hii game ya Zambia akasema enough is enough. By the way, hiyo game ya Zambia hata ilikuwa tukaicheze. Juu sasa ilifika mahali ana madeni za hoteli zimepile, nani anataka kutu accommodate and yet gava yetu iko. So unaona camp ikakuwa called off, ndio Amina aka intervene. But ali intervene ikiwa so late, like kutrain 4 days, kuna ile lazima kuwe na recovery, lazima kuwe na super compensation, hizi vitu zote hatukupata. So tukienda kwa game ilikuwa too hard, hatungepeana wa maximum.
Kwa akili zenu hazikuwa pale ndani, focus yenu ilikuwa haiko kwenye game, bali katika changamoto ambazo mmeweza kupata kabla ya game yenyewe.
Okay, naweza sema focus kidogo ilikuwa, but hatukufanya enough. Kuna vitu hatukufanya. So ndio ikachangia pia hiyo lose. Juu hata Tokyo ilikuwa tunaenda, hiyo tulikuwa tumeandika chini.
Kwa hiyo unaweza sema kwamba Tokyo tungeenda.
Tungepata tu zile enough preparations days, Tokyo tulikuwa tunaenda. Juu kuna vitu mob tunafaa kufanya within hiyo more than 10 days. But unaona sasa tulikata, hatukufanya. Juu hata game ya home tunge draw na Zambia.
Na kama hayo ndio yaliweza kufanyika, inamaanisha hatuna matumaini ya mwaka 2023 kwa kombe la dunia kwa wanawake. Manake mnatutia wasiwasi kama mnasema kuna vitu vingi vya kufanyika, na sasa hivi mmesema nyinyi ndio mabingwa Afrika Mashariki. Je, hii mwaka 2023 kombe la dunia kwa wanawake, mnaona kwamba itakuwa ndoto kama hali itaendelea vivi hivi, ama mnatuhakikishia kwamba hapa mlipoanzia tutafika?
So at least tumewashow tunaweza kubeba East Africa ni kitu kubwa sana. So inamaanisha kama tumebeba East Africa, si wakamin tu ndio tuende World Cup. Juu mimi najua inaweza, mimi sijui shida iko wapi hapa. President Nick ana try, FKF ina try, but without your support ya gava yenyewe inakuwa ngumu. Juu ukiona national teams ni property za government. So tukienda tunacheza ati tumeweka mkono hapa inakuanga ni flag na ni art ya Kenya unapata. But sasa kama tuna hizi shida, yani unajua hata tukiwa East Africa watu wanatuenvy that president wenyu wa football anawasupport sana. But il ali yeye anatusupport, but support anafaa kupata kwa government haiko. So sahii bado tunataka tuwapigie kelele kama wanaweza come in, juu si dream yetu ni kwenda hiyo World Cup 2023 na believe ni possible juu so far tumemaneuver sana na tume set up goals zetu na ziko poa. Wakuje. Kama wanataka tuzide.
Wakuja, lakini wasiwape kila kitu, kwa sababu imeonekana wazi kwamba mkikosa kila kitu mnafanya vizuri.
Watupatie.
Ama labda pengine pitisha kipaza sauti hapa tuweze kusikia.
Watupatie.
Msikoe kila manake
Tunang'ang'ana. Wewe.
tusikie.
Rashid wewe.
Umezua hamasa upande mwingine.
Manake hapa mmefanya mambo mazuri sana na kwa sio kila kitu.
Si ati tukikosa kila kitu tunafanya vizuri. Kitu ile inafanyika time ya CECAFA, ukiongeza na ile preparation tulikuwa tumefanya Zambia, kama unaweza kumbuka, tulitoka Zambia usiku na asubuhi tukaingia Tanzania.
Aha.
So ukishikanisha hizo masiku ni kama unaendelea na siku za training. Sawa? Kwa hivyo hii ni effort ya mtu mmoja. So ikiwa government wame make effort yao wakaongezea kitu, then itakuwa better. Kwa hivyo government, juu sisi ni mali yao kama national team, wakam to in wafanye kazi yao.
Lakini labda mlipofika, turudi mlipofika, maanake mlikuwa na msafara na rais, mkazunguka maeneo tofauti wa Kenya wakawapa kongole. Mlipofika uwanja wa ndege, bila shaka kulikuwa kuna ujumbe kutoka kwa serikali, sio kuweza kuwalaki. Walisemaje? Maanake hapo ndo tutajua mbivu na mbichi, walisemaje?
Kulikuwa na government representative alikuwa kwa luncheon na alisema Wanaahidi watatupatia support. Unajua hiyo tumesikia mara ngapi? Wanaahidi every time. Time tuliingia kwa camp, Amina alikuja akasema anaahidi vitu vitafanyika. Hata pesa ile watu walilipwa ni nusu ya allowance ile watu walifaa wapate. So unaona ni ahadi tu, lakini matendo hakuna. So again, government lazima wa step up. PS atutreat sisi wanawake vile wanaume wanatreatiwa. Wanaume walienda AFCON walipatiwa kila kitu. So sisi road to Olympics hatupati kitu yoyote. Inakuwa ngumu kwetu.
Na mnahisi kama usimamizi wa timu umesukuma ya kutosha ili sauti zenyu ziweze kusikika?
Yeah, ukisema usimamizi wa timu unamaanisha
Bench.
yeah. Tumesukuma ya kutosha. Kila kitu iko kwa karatasi, black and white. What is supposed to be done and by who iko in black and white. Kazi ya federation ni moja tu, constitute a team. Hiyo ingine yote imebaki ni kazi ya government na haifanyi.
Kazi ya government. Lakini nafikiri ni swali zuri kwa wale wachezaji ambao walikuwa labda wana maoni tofauti. Naja kwako kabla tuweze kwenda kwa ninyi kama ma coaches. Hii kusema serikali isaidie msemi leo. Umeelewa? Hata sasa ukiwa na mtu wa Starlets ukimsalimia tu najua atasema serikali saidia. Okay. Wanasikia uchungu, wana ndoto, wanataka wasomeshe, wanataka wasome wenyewe, waishi vizuri. Na ile ni ofisi. Hata mimi itaniuma kama naenda kwa ofisi kila siku, lakini namfanyia kazi anithamini. Lakini baada ya yale ama mnapokuwa mnakwenda kile ambacho kinamfanya wasiwasikize pengine kupitia kwa shirikisho likikaa na nyinyi ni nini hasa? Ili ndio tuweze kujua tutawasaidia vipi hawa dada zetu kuweza kutengeza maisha yao. Ni nini? Maanake naamini mtu akikataza kitu atakwambia kuna ni nini wao wanasema hatuwasikizi kwa sababu ya ABCD, ama wanasema tu hatuwasikizi, hawatoi maelezo.
Hiyo ndio swali yetu. Nini nafanya hawatusikizi?
Kwa hata nyinyi hamjui.
Kama vile nimekuambia, national team ya men waliwin CECAFA, walienda kuona president. Si umesikia kutoka hapa hivi? National team ya men walienda AFCON. Pia sisi tumeenda AFCON, tumewin CECAFA. Treatment ni tofauti. Pia sisi tuna make request kama hao kila time kwa government yetu haijibiwi. Kwa hivyo pia sisi ndio tuko na hiyo swali.
Kuna nini?
Wakuja watuambie kuna nini, tunatakata sisi kweli.
Lakini ripoti juzi ya BBI ikizinduliwa pale Bomas, ulisikia watu wanasema ni nafasi ya wanawake kupewa kipaumbele, kuheshimiwa na kuweza kupewa thamani kama vile jinsia ya kiume.
Kukuza talanta
Na inasikitisha kwamba hata wale ambao wajua wachezaji wakiwa wamekwama wanakwenda kwa wakufunzi kupata jawabu.
na wakufunzi.
Wakufunzi wenyewe pia nao hawana jawabu. Ipi njia sawa? Ni hali ngumu.
Unajua Rashid, kama nikikuja kukuomba kitu ama kupresent kitu, unajua kama iwezi, unaniambia tu yenyewe hii haiwezi. Hii hatuwezi fanya, hii tunaweza fanya. Unapata? So unatoka hapo ukijua ile nilipeleka hii haiwezi fanyika. So unaanza kutafuta solution nyingine. But kama budget yetu inapelekwa pale, tunaambiwa haya itashughulikiwa. Itashughulikiwa. Unajua hakuna response. So hii itashughulikiwa ni gani? Hapo ndio mali sasa hatuelewi. Unajua kama hakuna completely, tunafaa tu kuambiwa nyinyi Starlets, budget yenu, pesa yenu hakuna.
Ama hatuwapi kwa sababu kuna kosa fulani fulani fulani, ili mrekebishe makosa.
1 2 3. But sasa iko wapi?
Msipate ahadi ambazo zitakuwa zenye kutimizwa.
Hiyo ndio kitu tunataka kujua, sasa hatuelewi.
Alafu Rashid, nikiongezea, kila time wanaahidi vile wamesema, ingekuwa kuna goodwill kutoka siku zile tulikuwa kwa camp, then allowance kama za Malawi, deni za hoteli za Malawi, za Ghana zingekuwa zishakuwa cleared. Up to now hazijakuwa cleared. So inamaanisha hakuna goodwill kutoka kwa ofisi ya PS.
Wah, kazi ipo.
Wah, ngumu. Mlinung'unika sana wakati ule mwingine alipokuwa akisema mnaenda bila kitu na mnarudi mkiwa mmefanya vyema.
Na labda pengine tuje kwenye kama wachezaji, kwa sababu wajua tumeweza kuona story ya wachezaji wengi, wakati mwingine unateseka katika timu ya taifa lakini unabakia kusaidika katika vilabu. Yaani kwamba unateseka timu ya taifa lakini klabu kidogo ambayo unachezea na kusaidia zaidi.
We?
Je, nyinyi naona umesema je, nyinyi
Kwenu ni vipi?
ni vipi? Kwa sababu unaweza umia lakini ukasema labda hii klabu inanisaidia kidogo kidogo nikisubiri aliengeze kunisaidia, ili tu balance kote, vilabu pia viweze kuwezeshwa, ili kesho kama kuna shida katika timu ya taifa mchezaji anaweza kujikimu kimaisha na pia na klabu kuweza kusaidia.
Ile klabu itakusaidia.
Sasa acha leo nikuambie.
Naam.
Unajua tunang'ang'ana club tucheze national team mbona? Juu club haina kitu. At least national team utasema acha niende ndapata kidogo gava inipe nini nini. Lakini national team, club hakuna kitu. So ni worse than national team.
Na kama mchezaji wewe, acha kuchezea, acha kuangalia timu ya taifa ya Starlets. Kama mchezaji unapokuwa unakwenda nyumbani, hii hali ambayo unapitia wakati mwingine na kudemoralize, unaona kwamba ni heri uache soka fine. Kama nyinyi, kwa sababu unajua kuna watu hawajui kwamba inafika mahali unasema mbona nishikilie kitu ambacho ni talent yangu kweli, lakini bado natabika. Inafika mahali kama hapo, kama wachezaji kuona kwamba hii ikiendelea sana itabidi nitafute njia nyingine ya kutafuta maisha.
Inafikanga hapo. Inafika time juu hizi tunasema ni frustration. Zina yani ziko imekuwa sana. Tunajaribu kuvumilia wapi? Situation ina get worse. Unang'ang'ana grau ushinde uone ni kama vitu zita change wapi? Ina get worse.
Lakini tuliona walivyokuwa wanakula ngoma kule Tanzania baada ya ushindi ilikuwa
Sasa si tuli dance tukijua tukikuja Kenya tutapata kitu.
Ushindi unakufanya unasahau matatizo.
Why?
Manake Mwanalima ulikuwa unakula ngoma nikijua tayari ahadi zimetimizwa. Manake ile ilikuwa rahisi. Sasa ukiniambia hakuna kitu unanitia wasiwasi sana.
Nilikuwa nakula ngoma kwanza juu tumewin, tujawahi. Ya pili tuliambiwa na makochi wetu, walikuwa wanatuambia tupigeni shughuli, mambo mengine baadaye after win. So tulijua after win shughuli ndio hiyo, after win kidogo tumekuja mangoma mzuri kidogo, bye bye Vietnam. Ndio
Na jinsi ambavyo mlipokelewa pia na magoma yale ya kitamaduni, tuliona wale utamaduni ngoma wakiwa pale uwanja wa ndege wakiwa pamoja na Mwamburi, na mlicheza densi vizuri sana.
Walikuwa karibu.
tulidansi, lakini pale pale mkubwa mmoja, si walijua tulishinda na kwa mitandao ulikuwa wanaona Starlet wanakaa. Wangekaa, na kuna siku Amina alikaa, sijui kuna tennis ilikuwa imetoka wapi. Sijui ni volleyball, sijui ni kina nani akakuja hapo.
Volleyball.
Sina kombe yetu hivi tunailinda tuna nini, lakini tuko nayo tu kikombe bure, ni kama ya maji sasa. Juu nyinyi shida yenu wa Kenya mnasawiki vitu haraka sana. Congratulations kama mmepotea hivyo, mtaki kujua after congratulations mtu hatutaki congratulations, but kama congratulations bure, mtulie tu, tumeshinda, mjiwekee moyoni tu.
Na tuzitaki tena. Tuzitaki.
Juu tumechoka sasa.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, lakini tukirudi tutarejea kuona ni nini mapendekezo ni yapi ambayo labda hiki kikifanywa watakuwa
Kilio chake. Wajua pia ni inasikitisha sana kwamba kila siku ukileta Starlets, yani ujumbe ni ule ule ambao unaweza kuzungumzia. Inauma, lakini tusipouzungumzia hakuna unaweza kuwasaidia. Kama uliweza kuangalia mechi ile ya nusu fainali yao na Burundi, wakimpiga Burundi magoli 5 bila jawabu. Usiangalie tu magoli, angalia mchezo unavyoanzia kutoka nyuma, formation pattern. Unajua wazi kwamba kuna kitu kizuri zaidi. Na hawa ni wachezaji ambao hawajakaa sana. Na ukiangalia hapa consistency imekosekana. Kuna wengine walikuwa labda wakati wa nyuma wapo tena. Inamaanisha kwamba vipaji vipo.
naam
Tukipata nafasi ya kuweza kuimarisha tutafika, mimi naamini mwaka 2023 waweze kuwakilisha timu hii. Lakini inauma sana kwamba mada ni ile ile tu. Mtu angalie, mtu angalie, mtu angalie.
kila uchao,
Labda sasa ni tuchague sisi katika wachezaji, uchukue wengine wanne watatu.
lakini hatutachoka kuzungumza, maanake wakati ambapo tumechoka kuzungumza mambo yatakuwa mabaya hata zaidi.
Sema kitu tutajaribu, na nitajaribu kuweza kumpigia simu pia rais wa shirikisho la soka hivi sasa atuambie tu kwamba labda tunapokuwa tumefika hapa ipi njia sawa, na pia tutajaribu kuweza kutafuta katibu katika ile wizara ili pia tuweze kupata jawabu kutoka hapa tunaelekea wapi. Ukiangalia nchi nyingine nyingi ilikuwa zinasema Kenya wabaya, Watanzania pia wenyewe wanalia, wanasema wamefunga, hawajafungwa, wanafurahia. Lakini angalia waliofunga wanalia, hawafurahii. Tutarudi baada ya muda usio mrefu.